The two top Jubilee leaders, Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto, have netted a big fish on the last day of their tour of Western Kenya. Budalangi MP Ababu Namwamba has now publicly declared he will work with Jubilee after ditching ODM and joining the Labour Party of Kenya. Robert Wanyonyi has the details.
Continued incursions into Kenya's opposition enclave of Western appeared to bear fruits when the president and his deputy William Ruto arrived in Busia County. On top of launching various development projects, including roads and the award of medical equipment to the Busia County Referral Hospital, the president's entourage got a rare boost with the appearance of Ababu Namwamba, a guest that many observers say was not really a surprise arrival.
Tufanye kazi pamoja, tuimarishe umoja wetu na hali ya maisha ya wananchi.
The former ODM Party Secretary General joining other MPs from the region with his new declaration.
Tutakusubiri uje tena uendelee kuzindua miradi zile ambazo zimebaki.
Rivals who play mature politics cannot mix it with enmity.
Nyinyi mlituamuru mkatuambia tutengeneze serikali ya kusema na kutenda.
Sisi zote tuko hapa. So jameni, tukipiganisha Wakenya ati kwa sababu ya kiti, faida yake ni nini? Kiongozi atakuwa mmoja wakati mmoja, si ndio hiyo? Mimi niko hapa na nitarudi tena kuwaomba mnipatie awamu yangu ya pili na ya mwisho. Nitawaomba na nitawaambia yale ambayo mimi nitatenda mkinipatia, si namna hiyo? Mimi sina haja ya kutukana mtu. Yeye akuje mwingine aombe naye aseme ile atafanya. Wananchi mimi naamini wamesoma, wanaelewa, watajichagulia wenyewe. Hakuna haja ya siasa za matusi siku hizi jamani. Hizo siasa za zamani ndizo zimeturudisha nyuma. Ati baada ya kila miaka 5 watu wanagojea vita itokee. Sisi tumeungana kama wana Jubilee tukisema ya kwamba nia yetu ni kuunganisha Wakenya. Sisi tumesema hata wenzetu waungane wakitaka.
Being the final day of his two-day tour of Western Kenya, President Uhuru Kenyatta spent the day in Busia County launching various development projects and challenging the opposition to match his track record. Robert Wanyonyi, KTN News in Busia County.